Moyo ulio hai, upendo ulio hai. Ndugu wapendwa, leo Ijumaa tarehe 21 Agosti mwaka wa 2026, katika sikukuu ya Pio wa 10, neno la Mungu linatukabili kwa swali rahisi lakini zito. Je, moyo wako bado uko hai mbele za Mungu au unaishi mazoezi tu? Katika kitabu cha Ezekieli somo la kwanza inaonyeshwa bonde lililojaa mifupa mikavu. Mungu anamuuliza mwanadamu, je, mifupa hii inaweza kuishi? Ezekieli anajibu, Ee Bwana Mungu, wewe wajua. Kisha Mungu anaamuru mifupa hiyo na Roho wa Mungu anaingia ndani yake. Iliyokuwa imekufa inaanza kuwa tena hai. Hii si hadithi ya mifupa tu, ni picha ya maisha ya mwanadamu. Unaweza kuwa hai kimwili, lakini moyo wako ukawa umekauka. Unaweza kwenda kanisani, kusali, kuimba na kushiriki ibada, lakini ndani yako ukawa hakuna tena upendo, msamaha, huruma wala matumaini. Ndiyo maana Yesu katika Injili anapoulizwa amri iliyo kuu kuliko zote, hajibu kwa sheria nyingi. Anasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Kisha anaongeza, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hapa ndipo siri ilipo. Mungu hataki tu matendo yako, anataka moyo wako. Mosi, Mungu anaweza kuufufua moyo uliokauka. Huenda kuna watu au huenda kuna mtu ambaye moyo wake umekauka kwa sababu ya majeraha. Uliwahi kumwamini mtu akakusaliti, uliwahi kumsaidia mtu akakudharau. Uliwahi kumpenda ukakataliwa. Uliomba jambo kwa miaka mingi lakini hukuliona likitokea. Pole pole moyo ukaanza kuwa mgumu, ukasema sitamwamini tena mtu, sitamsamehe. Kila mtu ajapo ajipambanie mwenyewe. Hapo ndipo mifupa inapoanza kukauka. Lakini Mungu anamwambia Ezekieli, tazama, nitawatia roho yangu nanyi mtaishi. Usiseme mimi nimekwisha, usiseme moyo wangu hauwezi kubadilika. Mungu anaweza kuweka maisha mahali ambapo wewe unaona mwisho. Pili, upendo wa Mungu unaonekana katika namna tunavyowatendea watu. Yesu hakuishia kusema mpende Mungu, akasema pia mpende na jirani yako kama nafsi yako. Hii ni muhimu sana kwa sababu ni rahisi kusema tunampenda Mungu ambaye hatumuoni, lakini kipimo cha upendo wetu kwa Mungu kinaonekana katika watu tunawaona kila siku. Unampenda Mungu? Basi muonyeshe upendo mtu anayekukwaza. Unampenda Mungu? Basi usimdhalalishe maskini. Umpende Mungu?
basi umheshimu mwenzi wako. Unampenda Mungu, basi usimseme vibaya mtu ambaye hayupo. Unampenda Mungu, basi msamehe aliyekukosea. Upendo wa Kristo si neno la mdomo, ni tendo. Mtoto anapokosea, unamrekebisha bila kumvunja moyo. Mzee anapohitaji msaada, humuoni kama mzigo. Mgonjwa anapohitaji kutembelewa, unatenga muda. Mtu aliyekukosea anapohitaji msamaha, unaacha kisasi. Hapo ndipo tunapompenda Mungu kwa vitendo. Tatu, Mtakatifu Pius wa 10 anatukumbusha jambo hili. Tunapomkumbuka Mtakatifu Pius wa 10, Papa huyu alisisitiza sana kuwasaidia waamini kumjua Mungu na kuishi imani ya kweli. Alisisitiza pia maisha ya sakramenti, hasa Ekaristi, ili Kristo asiwe jina tunalolitaja tu, bali awe uzima unaoishi ndani yetu. Hili linaendana kabisa na Ezekieli. Mifupa ilikuwa imekufa, Roho akaingia ndani yake ikawa hai. Na katika maisha yetu ya Kikristo, hatuitwi kuwa watu wanaobeba jina la Ukristo tu. Tunaitwa kuwa watu ambao Kristo anaonekana ndani yao. Swali si nimebatizwa. Swali ni je, ubatizo wangu unaonekana katika maisha yangu? Swali si ninaenda misa. Swali ni baada ya misa ninawafanyia nini watu ninaokutana nao? Swali si ninajua Biblia. Swali ni neno la Mungu limebadilisha nini ndani yangu? Hitimisho. Ndugu zangu, leo tumuombe Mungu atupe moyo mpya. Kama ndani yangu kuna chuki, Mungu aweke upendo. Kama kuna kisasi, Mungu aweke msamaha. Kama kuna kukata tamaa, Mungu aweke tumaini. Kama kuna baridi ya kiroho, Mungu awashe moto wa imani. Kama kuna moyo uliokufa, Roho Mtakatifu auishe tena. Kwa sababu mwisho wa yote, Ukristo si kujua amri nyingi. Ukristo ni kumpenda Mungu kwa moyo wote na kumruhusu upendo huo wafikie watu wengine kupitia maisha yetu. Leo Mungu anauliza kila mmoja wetu, mwanadamu, je, mifupa hii inaweza kuishi? Jibu lenyewe ni E Bwana, wewe wajua. Ingiza Roho wako ndani yangu, nifufue tena ili niweze kukupenda wewe na kupenda jirani zangu kwa moyo wa kweli. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.